Wengine katika hiyo program, ndio tuhakikishe ya kwamba Kenya hii inabadilika. Tukawa na program ya digital jobs, tukawa na program ya export of labor ama ile inaitwa overseas employment. Tuko hapa na EPZ Uasin Gishu, tuko na KIPES na tuko na KIPES Kenya mzima, agro processing, value addition, tuongeze ajira na tuongeze pesa. This is how we are going to develop the nation. Na mimi nawaambia watu wa Uasin Gishu, mimi nitakuwa hapa. Tumekubaliana tunafanya hosting ya Mashujaa, na nauliza kaunti ya Elgeyo Marakwet, kaunti ya Nandi na kaunti ya Uasin Gishu mshirikiane tufanye hiyo hosting hapa Eldoret. It is a joint effort between the three counties ili tuweze kuwakaribisha Wakenya wengine wajue hii Uasin Gishu, Nandi na Elgeyo Marakwet zinapiga hatua ya kwenda mbele, na tuwaonyeshe wengine vile umoja inakaa. We are one people, one nation. Our three counties continuously work together as brothers and sisters because that is our chemistry and that is how we were made to work together, to work in unity and to forge ahead as one region. Kwa hivyo mwendelee namna hiyo. Kazi ambayo itaendelea hapa Eldoret ya barabara itaendelea kule Elgeyo Marakwet, itaendelea kule Nandi. Kazi ya stadium inaendelea hapa Eldoret, itaendelea kule Elgeyo Marakwet, itaendelea kule Nandi. Kazi zile zingine zote, preparation ya hiyo Mashujaa ita benefit watu wa Elgeyo Marakwet, watu wa Nandi na watu wa Uasin Gishu. Tutatembea safari hiyo pamoja. In any case, sisi ni watu moja. Ni kweli ama si kweli? So tuendelee namna hiyo na tutakuja tushirikiane. Tuko na kazi mingi ambayo inaendelea hapa. Tuko na hospitali kubwa tunajenga hapo, tuko na vifaa zingine ambazo zinaendelea katika sehemu hii, sitataja zote, lakini hivi hiyo kazi yote inaendelea pale, inaendelea katika taifa lote la Kenya, in every part of the Republic of Kenya. And I am very proud of the unity of purpose among the majority of leaders in the Republic of Kenya. Wengine wanasema ati walikasirika na mimi wakati niliongea na kulete wana ODM waje katika serikali. Mimi nataka niwaambie hata wale wana ODM ni wa Kenya, na serikali ya Kenya inatutosha sisi wote, inatosha jamii zote za Kenya. We can all fit as all the communities, all the regions, we can fit into one administration, one government. That is how we are going to forge ahead together. Unity is what makes us succeed. Ndio Waswahili wakasema umoja ni nguvu. Kujitenga na ukabila na chuki na matusi itatufanya wadhaifu. So we must unite, we must stand together ndio tuweze kusonga mbele pamoja. Mwisho kabisa nataka niseme ya kwamba hapa najua tumepata kiangazi na wakulima wanajiuliza mambo yatakuwa vipi, na mimi nikiwa moja ya wakulima wa sehemu hii lazima tupangane. Najua wakulima wamesema kwa sababu mahindi yote imeharibika kule shambani, tutafanya namna gani? Mimi nataka niwahakikishie wakulima, serikali ya Kenya itapanga vile mambo yenu itashughulikiwa. Mimi nawasihi wale ambao hamjavuna mahindi hasa, kwa sababu sehemu hii ndio ghala la taifa. Tutafanya mipango kama serikali kusitokee njaa, lakini pia na nyinyi tutapangana na nyinyi ndio muweze kurudi shambani. Mimi najua hapa mbele tumeambiwa ya kwamba tutakuwa na mvua mwezi wa 9, 10, 11. Mimi nawauliza wakulima wale wako na uwezo, please, mnaweza kurudi shambani, tutawasaidia na mbegu na tutahakikisha kwamba tutapunguza kwa kiasi hata gharama ya mbolea, ndio tuhakikisha kwamba wale mko na uwezo mrudi shambani, mtusaidie kuzalisha chakula, na vile vile mwaka ujao mimi nitapanga tuone tunaweza kupunguza pia gharama ya mbolea mwaka ujao na gharama ya mbegu, ndio tuweze kurudi shambani, tuweze kuzalisha chakula Tusifikiwe tena na aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo mimi nawaambia wakulima wa sehemu hii na wakulima wa taifa letu la Kenya, we will make sure that as a government, this coming season, short rains and the long rains next year, government is going to intervene to make sure that our farmers are able to go back to the farms. We are going to manage, reduce the prices of fertilizer, reduce the prices of seed, so that more farmers can go back to the farms and be able to produce food for us and also raw materials for our industries as we continue our journey of an export-led economy.